Nisaidie, kibatari changu kimezima mafuta, nami sina namna, ningejaribu japo hata kutafuta labda mshumaa, nione kama ningeweza hata kuandika mstari mmoja. Usiku ndio hivyo umeshakuwa mkubwa, ni saa 8 na dhumuni la kuimba ni wafariji wengine wanaopitia magumu na mazito kama ya kwangu. Ninachojua ipo siku watabadili mazingira, Mungu atayatengeneza, yatakuwa safi na salama. Usilie tena, usikate tamaa, maana aliyekuumba anakujua ipasavyo. Au ni huduma imekuwa ni ngumu, usiache huduma, aliyeianzisha tamaliza. Au ni watoto, au ni watoto wamekwisha kuwa mwiba, ukiongea wasikii. Au ni elimu yako umesoma na una kazi, usikate tamaa, aliyekuumba analijua. Au ni uchumi wako umekwisha kuwa mbovu, usikate tamaa, ana uwezo wa kurudisha.
Jipe moyo, mwamini Mungu tu. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia. Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia.
Umefiwa na mumeo, duniani hayupo tena, unafikiria itakuwaje maisha yako, lakini Mungu yupo na wewe, lakini Yesu yupo na wewe, ana uwezo wa kujua namna gani wewe utaishi. Utamkumbuka sana, utamkumbuka sana, lakini ni mume wa wajane, hawezi kukusahau. Huwezi kosa vyote, huwezi kosa vyote, kuna vingine vitafunguliwa kwa ajili yako mama yangu. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu yu pamoja nawe kila uendako, Bwana anakulinda. Jipe moyo mama yangu we, jipe moyo mama,
Mwamini Mungu tu.
Anayaona yo,
Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia.
Atakusaidia wewe,
Atakusaidia, atakusaidia.
We jipe moyo,
Mwamini Mungu tu.
Mwamini Mungu tu,
Atakusaidia, atakusaidia, atakusaidia.